Wanasema bwana, pata pesa tujue tabia yako. Huu msemo una maana kubwa sana. Wanamaanisha kwamba mtu unapokuwa na pesa lazima ubadilishe kila kitu, ubadilishe marafiki. Marafiki ambao utakuwa nao kwa sasa kipindi hicho una pesa, lazima uwe na marafiki ambao nao pia wana pesa. Wale marafiki wa zamani ambao ulisoma nao ilikuwaje, wanabakia tu ni watu wa story, lakini sio wa kushare nao mawazo na kukaa nao karibu. Hichi kitendo bwana kimekuja ni baada ya msanii Rayvanny kutoka WCB Wasafi ambaye kwa sasa ni CEO wa Next Level. Bwana, sasa hivi Rayvanny Boy anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri sana nchi za jirani, anafanya vizuri sana nchi za mbali. Bwana msanii Rayvanny leo ameonekana kusisimka na kushikwa na hisia kali kutoka kwa msanii WIZKID, Wizkidayo, na kuamua kuposti show ya WIZKID ambayo kaifanya huko nchini Marekani. Msanii Rayvanny kupitia Insta story ya Instagram yake ameposti show huku akiwa anaiangalia na akionyeshwa kabisa kuguswa na kile kinachoonekana kwa msanii WIZKID, Wizkidayo. Bwana msanii Rayvanny ameonekana kabisa akiposti picha tofauti tofauti za show hiyo huku akimtagi WIZKID na kuonyesha kabisa akimsifia na kukubali kile alichokifanya msanii WIZKID. Bana, ndio maana nikakusogezea na kukwambia kwamba ina maana kwamba mtu akipata hawakumbuki watu walioacha nyuma. Ina maana Rayvanny sasa hivi anawaposti watu wa kimataifa kama yeye, kwa sababu sasa hivi yeye naye anazungumziwa vizuri kwa kimataifa. Naona na yeye saizi anaendelea kusapoti watu ambao wanafanya vizuri kimataifa. Lakini inakuja kushangaza kwamba kupitia group la Wasafi Media channel yao ya Instagram, naona wameendelea kuposti show hiyo na wakiendelea kutoa congrats tofauti tofauti. Hii inanishangaza kidogo. Hebu tuangalie hapa, hii ni sawa kweli? Maana msanii Harmonize pia naye alikuwa na timu yake, wana show yao huko Mtwara, lakini sijaona group la Wasafi Media kuposti show hiyo, na hii inakuja kwamba ina maana kwamba hakuna uzalendo, au ina maana kwamba show ya Harmonize haina maana ya kupostiwa kama show ya WIZKID. Hii kwa mtazamo wako unaionaje? Mi binafsi naiona imekaa half to half, yani kwamba sielewi elewi au sijajua ni kipi ambacho kinachoendelea hapa katikati. Unaweza kutuachia comment yako, wewe unaonaje kwenye hili? Sisi kama Digital Magazine tunakusogezea habari zote za moto. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Digital Magazine kwa update zaidi.